Simu juzi nikaambiwa kwamba alinipigia dadangu ambaye ni mama yake mzazi, akaniambia kwamba una habari gani? Nikamwambia sina habari yoyote. Akaniambia kwamba mtoto wako kajinyonga. Sasa nikajifikiria amejinyonga kwa sababu gani? Mbona hapa juzi tu nimeongea naye hajaniambia kuna tatizo lolote. Umeona? Sasa nikawa sasa na mimi hapo nimeishiwa nguvu tu pale nyumbani, kaanza kupiga makelele nalia pale. Nimekaa baadaye nikampigia mdogo wangu yuko humu humu ndani Shinyanga hapa nanili hapa CCM. Nikampigia nikaongea naye nikamuuliza vipi, ili tukio limetokea wewe umefikapo? Akaniambia mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Usijue wakati ni CCM hapa ni kwa mguu tu unafika pale, tukio litokee wewe usijue. Nikamwambia naomba uchukue usafiri uende ukamwangalie mtoto pale. Akachukua kweli usafiri mdogo wangu, akaja hapa. Kufika hapa akakuta hamna mtu, tayari mwili wameshautoa wamepeleka mochwari. Asa akarudi, akafika sasa nielekee wapi? Akaambiwa wameenda hospitali. Kwenda hospitali anafika yeye hakuonyeshwa hata ule mwili. Ikabidi tu afanyeje, anaambiwa wewe beba mtoto ukamtafutie maziwa, maana mtoto alikuwa anasumbua. Sasa kama yule mfanyakazi nilipoanza kuongea naye nikamwambia wewe upo na nani pale? Akaniambia kwamba nipo na huyu mfanyakazi wa hapa. Nikamwambia naomba umpe simu niongee naye. Basi nikaongea naye nikampigia, dada, habari safi za kwako, ilikuwaje? Akaniambia mimi ameniletea mtoto saa 8 mchana. Akaniambia kwamba naomba mimi uniangalizie mtoto wangu niende nikafanye usafi ndani kwangu. Basi akaenda kufanya usafi huko ndani. Nikamwambia alikaa masaa mangapi? Ameondoka ile saa 8 mpaka mida ile ya saa 11, saa 12. Baadaye mimi sasa mtoto wakaja wateja wanaomba vinywaji, nikamwambia kuna TV hapa, kulikuwa na mpira wa Simba. Akadai kwamba yeye haonyeshi hapa mpira. Wakawa wale vijana sasa wameondoka, walikuwa wawili, wakaondoka. Baadaye walipotoka wakarudi. Waliporudi wakamuuliza tunataka utuonyeshe pa kujisaidia, akawaonyesha, ndo wakaelekea kule, wakaenda yule mmoja sasa. Alivyoenda yule mmoja, alipofungua akamwambia mbona kuna mtu kaning'inia kule. Wapi? Huku. Akarudi yule kijana. Alipokuja sasa yule mfanyakazi akamwambia twende, wakaondoka naye. Kwenda kumuona kweli amening'inia, umeona? Sasa akawa anashangaa, sasa imekuwaje? Imekuwaje? Na yule mfanyakazi mimi nikawa namhoji, wewe toka umeachiwa mtoto toka saa 8, huyu mtoto alikuwa hasumbui, na wewe hapa una biashara yako unahudumia watu, ina maana wewe watu walikuwa hawakusumbui na huyu mtoto alikuwa hasumbui? Akasema alikuwa anasumbua na mbembeleza, kwa nini usiende kumwangalia mama yake? Kabidi sasa mimi nikashikwa tu na hasira pale, nikaanza kulia, nikawa nimeachana naye. Sasa nikachukua tu majukumu ya kwanza kuja huku. Sasa mimi nikafanyeje? Ngoja sasa nipande tu gari niende wapi? Mwanza. Ikabidi niende kwanza kwa dada yangu. Tumefika jana hapa. Sasa tunafika hata dalili hazionyeshi. Hata huyu baba huyu alofiwa haonyeshi hata ushirikiano na sisi. Toka tumefika jana, yani tunahangaika. Umeelewa? Sasa ndo tunajifikiria kuna nini? Kwa nini anatuogopa sisi kutusogelea? Kuna nini pale? Hata kama kungekuwa na ugomvi, yeye si anadai alikuwa hayupo, ana miezi 3 hayupo. Kwa nini sasa asijionyeshe kwamba mimi niwaonyeshe hawa watu ushirikiano, hiki kitu sikijui ama nakijua? Umeona? Ndo hicho kinachotushangaza. Sasa asubuhi wameenda kule mochwari, wanaambiwa kwamba mmekuja kuchukua mwili. Tutachukuaje mwili hatujajua? Umeona kaka? Hatujajua. Kwa nini wabebe mwili kupeleka kule wakati kuna baba yangu yuko hapa ambaye ni babu yake na huyu mtoto aloachwa na marehemu, ndo huyu mtoto ana miezi 2. Kwa nini asimuite? Yuko pale tu, au yule mtoto wa baba yangu yupo hapo CCM. Kwa nini wasimuite? Watu anafahamika hapa, kwa nini wasimuite aje ashuhudie hili tukio?
Naitwa Selemani Sospeter Mwaushi, ni afisa mtendaji wa kata ya Katoro. Siku ya tarehe 3 mwezi huu wa pili mwaka 2022 ilitokea tukio la mtu kujinyonga. Tukio lilitokea katika guest moja ya Mwananzoka, inaitwa Mwananzoka Lodge. Sasa taarifa tulipata ikiwa ni majira ya saa 12, tukaelekea kwenye tukio, tukaona namna jinsi ilivyokuwa. Alikutwa binti mmoja kwa jina aliyotambulika kwa jina anaitwa Naomi Iliuba, Mwenye umri wa miaka 20 na kabila lake ni Msukuma, alikuwa amejiwekea kamba shingoni, lakini pia amening'inia. Kwa hiyo tuliona kwamba anajinyonga. Basi taratibu zingine zilifanyika za kijeshi la polisi na mambo mengine na kumfikisha kituo cha afya na akafanyiwa postmortem. Ndugu na jamaa kuwepo. Basi kwa hiyo kwa taratibu zingine zinazoendelea ni leo ambapo ndugu na jamaa wa pande zote mbili, upande wa mtoto wa kike lakini pia mume wake wamekutana, lakini inavyoonekana hakuna mwafaka, hasa upande wa mtoto wa kike ambaye amejinyonga bado hawajaridhishwa na mazingira ya kujinyonga kwake. Wameomba maombi postmortem irudiwe, na kwa kuwa jeshi letu ni sikivu limeruhusu postmortem itarudiwa kwa daktari mwingine na majibu yatatolewa. Lakini pia pale kulipokuwa na tukio kulikuwa kuna kamera. Jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi na tayari limeshaleta mtaalamu kwa ajili ya kuangalia hizo CCTV kamera, linaenda